Na wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Unachokiona hapo mbele ni mkeka tiba wa Japani na China ambao kwa Kiingereza unaitwa reflexology. Yes, mkeka tiba huu unakatisha matumizi ya dawa ya magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza. Kwa ndugu zangu ambao tumekuwa tukinywa dawa za mzungu muda mrefu za kisukari, pressure, cholesterol na kiharusi. Sasa tumewaletea mkombozi wa afya kutoka Seven Series International Clinic Tanzania. Huu mkeka unakatisha matumizi ya dawa za haya magonjwa yasiyoambukiza ili uweze kuishi kwa kutegemea chakula, diet, na sio matumizi ya dawa, ambazo matumizi ya dawa muda mrefu hizo hukuletea matatizo makubwa. Kwa mfano, mtu anayetumia dawa za metformin za kisukari waga akitumia dawa hizo muda mrefu bila kuzingatia vitu vingine, zinampelekea mtu kutoka kisukari namba 2 mpaka kisukari namba 1, yani kisukari cha kiko ndani ya damu, insulin kufeli mpaka mtu anapata kisukari namba 1 ambayo ni kongosho kufeli. Ukianza kutumia mkeka huu tiba, utakukatisha matumizi ya dawa hayo na utakufanya mwili urudi katika hali ya kawaida. Mkeka tiba huu unarudisha mwili katika hali ya kawaida kabisa. Na ukianza kutumia mkeka huu kwa mtu ambaye anatumia dawa za pressure, unakatisha pia matumizi ya dawa za pressure. Haijalishi ni pressure ipi, inaweza ni pressure ya juu au pressure ya chini, kwa sababu mkeka tiba kazi yake ni kurudisha mwili katika hali ya kawaida, default system. Kwa ndio maana mkeka tiba unakatisha matumizi ya dawa za anti-hypertension. Anti-hypertension ni dawa za pressure ya juu, na pia unakatisha matumizi ya dawa za pressure ya chini, kwa sababu magonjwa haya yasiyoambukiza, pressure ikirudi katika hali ya kawaida, dalili za kuumwa zikapotea ndani ya mwili, ganzi ya uioni, moyo hausumbui, mkeka unasaidia kutoa matatizo yao usiyapate, unakatishwa dawa au zinapunguzwa kabisa. Tofauti na magonjwa yanayoambukiza. Magonjwa yanayoambukiza kama malaria, typhoid, UTI, lazima umalize matumizi ya dawa. Yes, ili uweze kupona lazima, yani sio ombi, lazima uzingatie na umalize matumizi ya dawa. Lakini magonjwa yasiyoambukiza, Wachina na Wajapani wametuletea mkeka tiba ambao utakusaidia ndugu yako wewe ambaye ana pressure, kisukari au cholesterol, au ni vyote vitu ambavyo vinapelekea mtu kupata stroke. Hatakuja kupata stroke hata siku moja kupitia mkeka huu. Sababu mkeka huu unagusa mifumo yote ndani ya mwili, unarudisha mwili katika hali ya kawaida. Na bei ya mkeka tiba huu ni 260,000. Yes, naweza kuona ni bei kubwa 260,000, lakini matumizi ya hizo dawa muda mrefu ina bei kubwa zaidi na kutakuletea gharama kubwa zaidi kwenye maisha yako. Mkeka tiba ni mkombozi wa afya bara la Asia kwa zaidi ya miaka 3000, na mkeka tiba au reflexology, hii elimu ipo Nairobi, Kenya. East Africa nzima iko Nairobi, Kenya na Tanzania. Sasa hivi wa Tanzania ni shukrani sana na ushuhuda mkubwa ni hapa Tanzania pia imefika, ila Kenya Nairobi kipo hadi chuo cha hii reflexology. Yes, reflexology ni mkombozi wa afya Tanzania. Yes, reflexology pia inatibu kipanda uso, maumivu ya kichwa. Reflexology pia inatibu mafua, kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza yana mtindo wa kufanya mtu anaumwa kichwa ambacho ndicho kichwa kinaitwa kipanda uso. Na mkeka tiba unatibu kipanda uso haraka kuliko hata mtu anakunywa dawa paracetamol, kwa sababu hii ina connect mshipa moja kwa moja wa kichwa ulioishia chini ya mguu. Ukinywa dawa kwa ajili ya kutibu kipanda uso ni kwamba mpaka iende tumboni, mmeng'enyo ya chakula, vitu kama hivyo, na pia bado itibu kichwa. Inachofanya inaenda tu inakata connection ya sehemu kichwa kinachosehemu ya maumivu ya sikio kwenye kichwa yasitafsiriwe. Kwa ufupi, mkeka tiba unatibu kichwa haraka, kipanda uso na salama zaidi. Yes. Matumizi ya dawa muda mrefu, mtu unakuta hanywi pombe wala havuti sigara, alafu mtu anakuta na kichwa kipanda uso kimuuma maisha yake miaka 50 yote anategemea kunywa Panadol. Alafu unafika miaka 60 unapata tatizo la ini, unaanza kusema, unaambia kwa watu wa Tanzania matatizo mengi tuna connect na kulogwa. Unaanza kuambia watu umelogwa, kumbe sio umelogwa. Ni miaka yako 50 60 ulikuwa unywa pombe, uvuti sigara, lakini ulikuwa unategemea kemikali. Sasa tunawaletea mfumo wa matibabu huu hapa reflexology, ambapo unagusa mifumo yote chini ya miguu, ambapo mwili mzima binadamu umeishia chini ya mguu. Yes, ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanatembea peku tokea amezaliwa. Mungu ameumba miguu, mzungu ndio aliyeumba viatu. Kwa hiyo mkeka utiba kupitia mkeka tiba huu na teknolojia ya Japani na elimu yao umewezeshwa kugusa mifumo ya mwili wa binadamu kupitia chini ya miguu. Yes, unapokanyaga hapo unagusa mifumo yote ya kichwa, ya moyo, figo, Yes, mifumo yote ya mwili wa binadamu inaishia chini ya mguu. Unaona mtu tu anakufa, tatizo lolote unaanzia wapi? Chini ya mguu. Reflexology tunatanguliza tiba. Hakuna tiba Tanzania ambayo daktari yeyote au kliniki inayotanguliza tiba, kwa sababu mkeka tiba unaanza kuonyesha matokeo kuanzia siku ya kwanza, dakika 30 za matumizi ya kwanza. Tuna uhakika wa matibabu, kwa tunatarajia na nyie pia muwe na uhakika wa malipo. Ndio maana tunatanguliza tiba. SSI Clinic branch kwa Dar es Salaam tupo Tegeta Nyuki, na Tanzania nzima branch zipo karibu Tanzania nzima, kama Arusha Soko Matola, Arusha mtaa Sakina, Mbeya Soko Matola, Iringa Mufindi na kadhalika, ndugu yangu, na mikoa ambapo haijafikia bado wakala wetu wapo, na tunatanguliza tiba kwanza, kwa sababu reflexology inaanza kuonyesha matokeo kuanzia siku ya kwanza. Kama tatizo lako ni dogo, unapona hapo hapo. Kama tatizo lako ni kubwa, unapata nafuu kubwa sana kwa siku ya kwanza. Ndio maana tunatanguliza tiba au mkeka tiba wa Japani. SSI Clinic tunasaidia jamii kwa hakika, ni uhakika.